Sasa hebu tuambie sasa hapo, itabidi tuambie sasa hapo kwa sababu kuna wengi pia wananyonga sana.
Ikiwa umezoea kunyonga,
Utuambie hapo.
ukiwa unanyonga ndio, ukiwa unanyonga ndio inasaidia, lakini pia omboa kinachokusaidia sana ndio kinachokudhuru sana, sababu inafikia hatua mpaka unamuona mwanamke yani
Hafai.
sababu una ukinyonga kuna size ambayo unaweka mwenyewe inakushika, kuna size unaweka ambayo haikushiki.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukiingia kwa mwanamke utakuta mwanamke mwingine ndio akushiki, lakini ushaona yani haitight sana vile, lakini sasa ukiangalia kunyonga ina tight sana,
Mm. Mm. Ah, na upande wa mwanamke, na mwanamke je, akiwa na nyonga?
ushaona. Sasa mtu upande wa mwanamke kinyonga, mwanamke pia yake pia ni wa sababu huyo anafikia.
Hello guys, my name is Alice Oside. Instagram Alice Oside and Facebook Alice Oside and YouTube Alice Oside. Please don't forget subscribe, make sure umebonyeza notification bell ili napo upload another video unakuwa mtu wa kwanza kupokea video zangu. Guys, niko na good news I want to tell about Saudi Arabia, Qatar and Dubai, nchi za Warabuni. Yeah, so make sure umebonyeza notification bell ili napo upload video unakuwa mtu wa kwanza kupokea video zangu. Guys, niko na kijana tunataka kuongea na yeye ili atueleze mengi kuhusu nchi mahali yuko, atueleze kuwa naendeleaje na alifanyaje fanyaje mpaka akakuja katika nchi za Uarabuni. Kitu gani kilichomfanya akuja katika nchi za Uarabuni? So guys, usiondoke na tunaenda kumpigia. Naomba make sure umesubscribe, umebonyeza notification bell. So guys, naenda kumpigia. Please make sure umesubscribe my YouTube channel, bonyeza notification bell ili napo upload video yangu na kwa mtu wa kwanza kupokea video zangu. So karibu sana, tunaenda kumpigia katika laini zetu ili tumsikie.
Hello.
Hello, mambo?
Poa sana.
Niambie.
Fiti. Vipi habari yako? Habari ya Saudia?
Saudia kuko salama kabisa. Kwa majina yako naitwa nani?
Majina yangu najulikana, kwa jina yangu naitwa Ali Juma, lakini kwa majina maarufu watu hupenda kuniita Ali Khan Musti.
Mm. We ni Mkosti ama ni Mbara?
Actually mi ni Mkosti.
Wow, that's good. Uh-huh. Kwa sasa uko wapi? Uko nchi gani?
Kwa sasa niko Katari kikazi.
Uh-huh. Uh-huh.
Nipo na miaka 2 na kama mwezi mmoja hivi.
We, kwa hiyo ushagonga miaka 2 tayari imekufa hiyo.
Na plan kuongeza mingine.
We, naona huko ni kuzuri.
Sio kuzuri, lakini changamoto za maisha inakubidi uongeze ili kidogo kina nyumbani kule unawasaidia wasiokuwa.
Mm.
Maana ukipata kikubwa unakigana wale ambao watu hawana, ama unamsaidia yule mdogo ambaye hana, ili naye pia akatafute anachokihitaji.
Yeah. Kweli kabisa. Kweli kabisa hiyo. Mhm.
Mm-hmm.
Tuambie area za huko kuna kwangaje? Ushasikia vifo vimetokea mahali ama mtu amenyanyaswa mpaka akauliwa?
Vifo hutokea, lakini mostly sana vifo vinatokea ni mtu kutaka tu yeye mwenyewe, sababu haiwezekani wewe kama wewe umetoka Kenya umekuja umeenda Saudia ama umekuja Qatar kuja kufanya kazi, basi unakuwa unaweka tamaa mbele sana, unaweka tamaa mbele sana mostly sana.
Mm. Mm. Yeah.
Vijana ambao hawasikii Ushaona, nikisema vijana na maisha both side, yani wanawake na wanawake na wasichana, sababu ukija kwa wanawake ni unataka wazee wa nini wa matajiri wao, na hata kama mtu anakutongoza, ushaona, jaribu ile ku avoid, lakini sasa unakuta mtu anaingiliana, anapatiwa pesa, anakubali nini.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama mtu unataka pesa ya mtu, je, mtu akikutaka wewe, mbona unakataa?
Mm.
Ndio pale sasa inafikia hatua mtu anafanya maamuzi yake kukuua, maana kukuta umekula pesa yake nini na nini, vitu kama hivyo.
Mm.
Na pia vijana wa huku wingi, sisemi kama labda ni wote, no, baadhi.
Mm. Mm.
Kuna kesi sasa nilisikia kwamba kuna Mbangali sijui alienda wapi, kuna Kuturomani, kuna vijana wakampokonya pesa wakakimbia kwa kampu, wale wa jamaa wakamfuata mpaka kwa kampu, akapiga simu akaja akapiga za, ushaona.
Eh,
Sasa ni inakuwa ni mtu kwamba ni hajui alichokifuata huku, utakuta anafanya upumbavu kama huo, ndio mwisho wa siku unakuta mtu anauliwa.
mm.
Lakini sasa ukijijua kwamba wewe ni nani na katika maisha unataka nini, basi utatoboa.
Mm. Sasa kitu gani kinapeleka tamaa? Yaani tamaa ni kitu gani? Kuna tamaa ya pesa na kuna tamaa ya mapenzi. Sasa hapo ni tamaa gani katika hizo mbili?
Okay, tamaa iliyoko huku ni tamaa sana ya pesa.
Ya pesa.
Maana kama ni mapenzi, Kenya pia si hapo. Sasa umekuja umefanya nini?
Ya.
Kama kweli ni tamaa mapenzi.
Mm. Kwa hivyo ni tamaa ya pesa. Ndio unakuta mtu anajiingiza katika mambo ya tamaa ya pesa, anaona wacha nichukue hizi nyingi ili aondoke, ambapo hapo sasa ndo ana kifo kinampatia sasa.
Tamaa ya pesa. Unaona kabisa. Sasa ondoa siku zote, ridhika na kile kidogo unachokipata ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia wewe utapata hiki.
Mm.
Basi wewe ridhika nacho hicho hicho. Usitamani cha mtu kabisa katika maisha haya.
Na kitu gani kilikufanya mpaka ukaamua kutoka Kenya hadi kuja Qatar, kuja kufanya kazi? Kitu gani kilichokufanya mpaka kuja Qatar?
Kwa kweli naweza sema kwamba ni changamoto za maisha.
Mm.
Changamoto za maisha. Nimekaa nikafikiria, nikajishauri, nikasema wacha nitoke.
Mm.
Wazi juu ya Mungu ni mingi. Maana sasa nikiangalia Kenya na hustle sana, lakini pesa ninayopata haikidhi mahitaji yangu.
Mm. Mm.
Ukiangalia kuna mama, kuna baba, kuna ndugu, wote wanakuangalia. Sasa nikasema wacha kidogo nitoke, huenda Mwenyezi Mungu akanibariki zaidi mahali nitapokwenda.
Mm. Yeah.
Maana tofauti na pale nilipokuwa sasa hii, tofauti sana. Sasa nikasema acha tu nitoke tu nje.
Na vipi kuhusu mke wako? Mke wako naye anajishughulisha na kazi ama ni mama tu wa nyumbani?
Nimesema kwa upande huo, kwa upande wa mke bado sijaoa, lakini Mwenyezi Mungu akinijalia insha Allah nikimpata mwanamke ambaye yuko tayari kutaka kuolewa, then basi nitaoa, lakini siwezi changanya kazi na, yani siwezi kuchanganya vitu viwili, mwanamke na kazi, lazima kuna mali nitafeli.
Eh. Mm. Mm. Ah. Kwa hivyo bado kijana sasa, bado hujaoa, si baba wa mtu.
Bado sijaoa, bado sijaoa na wala sina mtoto. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Sasa ningependa ungeshauri vipi vijana wenzako? Kuna wengine wako mtaani hawataki hata kusafiri, hawataki hata kazi. Ungependa kuwashauri nini hao ambao hawataki kazi?
Ambao wako mtaani ambao hawataki kusafiri, naweza sema kwamba pengine labda ni changamoto tu wanazozipitia.
Eh. Eh.
Pengine kuna wengine wanataka chance ya kusafiri, lakini sasa ukiangalia pesa ndo hana.
Mm.
Kuna wengine wanasema kwamba huko watu wanauliwa, watu ambao wafue chupi. Hauwezi kuwa tu security afu ukafua chupi.
Eh.
Hawezi kuwa ati wewe ni driver wa nyumbani afu ukafua chupi. Haiwezekani kwamba wewe unafanya kazi kwa mall ukaamua ufue chupi. No, hiyo ni kitu yani ambayo hawajajua. Niseme kwamba ni unajua ni ile mtu kwamba anakuambia kitu ambacho yeye mwenyewe pia hakifanyi, sema tu hataki wenzake tu wasafiri, na unakuta anaharibu vision ya mtu.
Eh,
Sawa. Sasa ni kitu
lakini naonanga mara nyingi sana kwanza madereva ndo wao wanakuanga na challenge kubwa sana. Madereva wa nyumbani wanakuanga na challenge kubwa sana kwa sababu unaweza kuta ule madam anaweza kumpenda akataka alale na yeye, na ule dereva na yeye pengine amekaa miezi 6 7 hajaona mwanamke, unakuta anajiingiza, ndo madhara yanampata hapo. So ungependa kuwashauri nini hao madereva wanaopata challenge kama hizo? Ungependa kuwashauri nini?
Kimimi kimaoni yangu, sisemi kwamba labda nitasema eti maoni ya kila mtu, hapana.
Mm. Mm. Mm.
Kimimi kimaoni yangu, unajua kuna wanawake ndio wapo design hiyo, lakini sasa kuna mwanamke ukimuonesha msimamo wako wewe kama mwanamume hawezi kubali sana.
Mm. Mm.
Kwanza mostly sana ukiambia mimi bwana, mimi ni mwanamke, ushaona, huwa anakuwa anakuweka kando, ushaona.
Mm. Ah, anakurespect yani.
Though kuna wengine ni wasumbufu hivyo hivyo, kumwambia mimi nina mke, akwambia sawa, ndio na mke, lakini sasa huyu mke yuko wapi?
Mm. Sasa
Hayuko hapa, sasa niko mimi na yeye. Then sasa wewe tu muhimu tu nionyeshe tu msimamo wako, lakini kujishana ni ile rahisi like, yani okay, ni sawa, ni sawa, ni sawa, mwisho wa siku nakujengelea pabaya.
ungempa ushauri gani? Kwa sababu pengine maybe kuna mwenzako pale ni dereva, lakini kuna mitihani mingi sana anaipitia hapo kwa hiyo nyumba, anashindwa atafanyaje ili aweze kuepukana na hiyo mitego, cause ni mitego hiyo.
Kufanya kuna njia nyingi za kufanya, maana kwanza uwe na msimamo wako tu, kama nilivyokuambia hapo, uwe na msimamo wako, maanisha kwamba bwana, mimi nakuheshimu sana, alafu pia licha mimi niko na mke, sitaki kukuona mwili wako, maana ndio ni tamaa ya leo, lakini kesho kwa Mwenyezi Mungu utakuwa na sura gani kwake, umeona?
Mm. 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 Mm.
Sasa ni ile tu, yani mtu unaundana tu ile polepole, yani mwasi ilikuwa bado unakasirika nini, no, unampeleka tu ile yani in soft way mpaka mtu anakuta huyu mtu anajifahamu, mtu anajielewa, ushaona?
Mm. Kwa sababu nishaona
Wao pia inafikia hatua wanasema by the way, hey, yenye si poa, ushaona?
mm. Mm. Mm.
Ah,
Kwa sababu nishaona watu unakuta mtu amefanya mapenzi na bebi na bibi ya bosi, amekatwa huko mbele kwa sababu amelala na bibi ya bosi. Hiyo vitu vingi sana nishaona, na hiyo inatokeanga kwa madereva. Hizo ndo challenge ambazo ziko Qatar sana.
ndo nakwambia
Hizo ndo challenge.
kutokuwa na msimamo ni kitu kingine ambacho kibaya sana, kutokuwa na msimamo.
Yeah.
Sababu kama ingekuwa na msimamo wewe kama yeye, maana sasa yaona yeye aliona bosi hayuko, pengine maybe kuna kamera ndani zinaonyesha, wanaingia kwa room, ushaona.
Mm. Mm. Mm.
Sasa bosi akaamua kufika pale wakati ambao wanaendelea shughuli. Lakini sasa kama uko na msimamo kama wewe, bosi mwenyewe pia kama hata kama ameweka kamera, kama hakuna kamera, yeye mwenyewe pia atakuwa anasema ai, baadaye huja tu nimemsumbua kwa muda mrefu.
Yeah. Mm.
Ama unamwambia tu rahisi kama bwana yeye, unaona mimi shona wanataka mapenzi na mimi sijafanya mapenzi, mimi ninakuja kazi, basi acha na mimi tu, kwa sababu una avoid vitu vingi.
Mm. Yeah, kweli kabisa, kwa sababu hao ndo wako na challenge sana, si kama masecurity. Masecurity hao wako sawa, maybe challenge tu za kazi, kukesha, hivyo ndo challenge zao nyingi, lakini madereva sana sana ndo ningependa sana uwaongelee hapo, kwa sababu hao ndo wako na challenge kubwa sana.
Ndio.
Maybe unaweza kuta mtu anampelekea mtu chakula, maybe ule madam akamwona akampenda, vitu kama hizo. Na si unajua tu wanawake jamani,
Ah, hiyo nafahamu, hiyo nafahamu, lakini sasa ukiwa kwenye situation kama hiyo, yafaa kwanza wewe mwenyewe ujifahamu kwanza.
wanawake ni mashetani. Unaweza ona eh,
Unajua ukishajifahamu inakuwa rahisi sana mitihani kama ile kuipita, ushaona, inakuwa sana mitihani kama.
mm, ya
Lakini sasa kama wewe mwenyewe pia ni ile mtu wa kutamani,
Sasa mm,
sikuficha na utotoboa. Kama mtu kutamani, ukiambiwa yeye basi usemaje hapa, tunaweza enda round ngapi?
eh, eh.
Unaona, ndio hivyo, ukiangalia hisia zako zinakutuma na akili yako ndio hivyo basi, kidogo ni mkorogeka, basi unakuta sasa ingine inabidi saa ingine ufanye maamuzi
Ambapo unakuta kifo kinakutokea.
ambayo so inabidi kwanza unafikiria, je, ni sawa ama si sawa?
Kuna klipu nyingi sana zilienea. Kuna mwingine anachomwa huko mbele, mwingine amekatwa.
Nyingi sana, nyingi sana,
Tukiulizia, tukifuatilia tunaambiwa amelala na bibi ya bosi, tukiulizia na amelala na mtoto wa bosi. Yaani ama dereva ndo wako na challenge sana. Sasa hao ndio tungependa kuwaingililia sana ili waeke tamaa mbali na kazi, ama tungesemaje tu, kipenda tuwapatie otherwise.
nyingi sana, lakini sasa
Kama ni tamaa ya mwanamke ajizuie kabisa, tafadhali unyonge kuliko kuharibu kazi yako.
Hiyo kidogo pia itakuwa inasaidia upande mwingine, lakini sasa unajua pia ukiwa kama unanyonga unakuwa kidogo tuseme kama unakuwa unaathirika.
Unaathirika? Eh, haji sasa.
Unaathirika kiakili, kiakili, yaani kisaikolojia unaathirika sababu utakuwa kikweli mimi najua nakwambia kitu ambacho ni is true by the way.
Hebu
Ukiwa umetamani, yani ukiwa umezoea ikiwa umezoea kunyonga,
sasa hebu tuambie sasa hapo, itabidi tuambie sasa hapo kwa sababu kuna wengi pia wananyonga sana. Utuambie hapo.
ukiwa unanyonga ndio, ukiwa unanyonga ndio inasaidia, lakini pia omboa kinachokusaidia sana ndio kinachokudhuru sana, sababu inafikia hatua mpaka unamuona mwanamke yani
Eh, eh. Hafai.
sababu una ukinyonga kuna size ambayo unaweka mwenyewe inakushika, kuna size unaweka ambayo haikushiki.
Mm, mm, mm,
Sasa ukiingia kwa mwanamke utakuta mwanamke mwingine ndo akushiki, lakini ushaona yani tight sana vile, lakini sasa ukiangalia kunyonga ina tight sana,
mm, mm. Ah, na upande wa mwanamke, na mwanamke je, akiwa ananyonga?
ushaona. Sasa mtu upande wa mwanamke kinyonga, mwanamke pia yake pia ni wa sababu huyo anafikia hatua yani haezi make mpaka umfinga fa, ushaona, haezi,
Mm. Kwa sababu wanawake nao wananyonga, si hata wanyonge wananyonga, lakini sasa kule kunyonga
to be honest yani ndio wananyonga, lakini kutumia kwa kuna wengine wanasikia wanatumia si cucumber, wengine nasikia wanatumia si mifereji, yani ya Mungu, Mwenyezi Mungu tu awasaidie wallahi, Mwenyezi Mungu awasaidie wawe na subra, maana hiyo changamoto wanazopitia yani
eh,
Mwenyezi Mungu awasaidie tu. Mimi nitasema tu hivyo, yani nikiswali atakuwa namwambia dua tu kiswali, sababu yani inafikia hatua mpaka mtu yani kiuka just imagine cucumber chakula unafanya kitu kama hiyo, umeona?
kiukamba. Mm. Sasa kama hali imekuzidi,
Alafu yani ndio unakuta na make love na mwanamke, mwanamke hakufeel, ushaona? Si sababu ya nini? Sababu ya nini? Sababu mambo kwa anawafanya.
lakini si ati wengi wao wanapenda sana kutumia kiukamba, wengi wao hawapendi. Ni ile tu mtu anaona wacha nifanye mara moja ili pia nami nisikie vizuri, mwili umechangamka, maybe mara moja. Unajua pia hii eh?
Lakini kuna kitu ndio nikwambia kitu moja. Unajua siku zote mchovya asali, ile asali ni tamu sana.
Yeah.
Huwezi chovya once. Huwezi chovya once.
Mm. Mm.
Lazima utasema, hey, let me try it again. Ndio unakuta unazoea hivyo.
Eh.
Unazoea, unaenda unaenda mpaka mwisho wa siku unasema, ah, mimi single mother, sitaki mwanamume yote. Kuna mambo yako unayafanya.
Ah, kumbe ndo maana aha, sasa hapo nimepata jibu. Kwa hivyo mademu wakinyonganga unakuta hawezi kukaa na mwanaume.
Haiwezi kueti wewe ni mwanamke.
Mm.
Aha.
Kwa hivyo unakuta mademu akinyonga hawezi kukuwa na mwanaume, yaani anakuwa anatosheka na ile kunyonga.
Nakwambia sasa ameathirika kisaikolojia, yani amekuwa ni nini?
Mm. Yeah. Eh, nime understand.
Yani
Mm.
ushaona?
Yeah.
Yani akili yake inamtuma kwamba ile ndio inamridhisha sana kushinda ile.
Kunyonga, kunyonga. Mm.
Unaona? Sasa anakuwa anaathirika
Eh, anaona hata akifika hata kwa nyumba hata bila mwanaume hana shida, bora anamalizana na
kiakili bila mwanamume. Utakuta wanawake siku zote, ah, mimi bila mwanamume naweza kaa, bila mwanamume naweza kaa. Mwenyezi Mungu angemuumba kama kweli bila mwanamume unakaa.
Kwa nini? Mbona tutaishi tu kama nyi wanaume mnaweza tuweka mimba na mkaishia msipojali hata watoto wenyu. Ha? Mwaspect tufanye nini? Si tunabaki kwa mother single tu.
Unajua ndo nakwambia, unajua ngoja nikwambie, mwanamke kusemea akakimbiwa sio kwamba labda pengine labda mwenyewe pia ametaka iwe hivyo, hapana.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wanaume ushaona, yaani yeye mwenyewe pia mwanamke amejiweka kwenye ile sema kwamba kwenye njia ya yaani njia ya uneneo, njia ya urahisi, sababu haiwezekani from nowhere unamweka mtu love afu yani hamjafika hata far, yani hata hamna zile process kwamba yani najua hapa mimi nikitokea la kutokea
Mm.
Wewe tu from nowhere tu unakusana mtu like week 2 weeks tena nini na make love, baadaye unashika mimba, afu jamaa akwambia tu mimi niko na mimba yako. Ah, mimba yangu how comes mimba yangu? Ushaona? Sasa ni ile tu mwenyewe tu huyu mwanamume hujamjua vizuri zaidi, ushaona? Sasa ni mtu ambaye anakuja anaenda, anakuja anaenda, anakuja anaenda.
Anaenda.
Ushaona?
Lakini
Sasa mtu anakuja
mademu akili zao ni ndogo sana. Hata kumteka nyara, yaani unaweza kumteka tu kwa sekunde
Sio akili zao ndogo. Sio akili zao ndogo.
ndogo.
Unajua mimi nitasema nini hapo, nikosea kusema hivyo. Mwanamke
Mm.
akikuvulia chupi, mwanamke akikuvulia, I'm repeat again, mwanamke akikuvulia chupi, you have to respect that woman.
Mm. Mm. Mm.
You have to respect that woman for sure,
Kabisa.
for sure. Sababu unajua mpaka mwanamke ameamua kuvulia chupi na kukwambia okay, let's play game.
Yeah.
Huwezi jua amekubali kipi, yani amekubali lolote litakalotokea, I'm okay with it.
Liwa. Mm.
Lakini sasa wewe lolote likutokea, you're not okay with it. Mbona
Ya kweli. Lakini sasa unakuta mwanaume mwingine anataka kivuliwa yeye anaona tu yani akule aende, unaona vitu kama hizo.
sasa mwanamke akiamua
Maybe ule demu amejitolea kumpenda hata kama anacho haana, ametolewa kumpenda.
ndio
Unakuta ule mwanaume naye kumbe yeye ni yake, yeye amchezee tu na kwenda.
ndio ndio iko hivyo, lakini sasa una pia yani naweza sema kwamba before ifikia hatua kwamba wewe mwanamke uamue maamuzi kama huo, inabidi kwanza unajiheshimu.
Mm.
Ushaona, ukijiheshimu wewe basi kufichi, hakuna kibaya kitakachokutokea.
Mm. Sawa basi, wapatie mawaidha hao wanaume wenzako mwanamke akikuvulia kitu respect, urespect, uheshimu.
Unaona? Mwanaume wenzangu mimi mwanamke bwana anapokuvulia chupi bwana, mheshimu sana.
Mm.
Mwanamke anapokuwa yani anakwambia anakupenda, ushaona, anaona muda mwingine anapoteza muda wake mwingi sana kwako wewe. Kwa mwanamke mheshimu sana, kwa sababu amejua thamani yako.
Mm.
Ushaona, sio kwamba tena anatia amekuwa ati amekuwa zuzu, no, anajua thamani yako.
Mm.
Ushaona, kuna wanawake wanajua value, wanajua umuhimu wa mwanamume ni nini. Ushaona.
Ningependa kuingilia hapo kwa wanawake. Unajua mwanamke akiamua kukupenda, si ati amekupenda kwa ajili pesa wala nini. Kuna wengine wanakupenda kwa ajili ya pesa. Kuna wengine wameamua tu yani liwalo na liwe. Kama tutakula chumvi na chai basi, yaani siku iende. Ameamua kukupenda na shida zako. So unakuta ule mwanaume anakuwa anadharau yale mafikiria za ule demu. Ana yani sijui niseme aje.
Ah, ukiona mwanamke kampenda mwanamume without any reason kwamba eti ana pesa, ushaona, hiyo kitu haiwezekani hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Huenda kuna kitu amempenda nacho.
Mm.
Unajua Mwenyezi Mungu hawezi kunyima vyote,
Na ni kweli kabisa.
Atakunyima pesa, atakunyima nini, lakini kuna mahali atakupatia, utakuwa unamrudisha mtu ambaye anasema da, huyu mtu anastahili kuwa na mimi.
Mm.
Utakuta mwanamke anamvumilia mwanamume, ushaona sana. Sababu gani? Sababu yani kuna mahali anamfikisha, ushaona.
Ya, kabisa kakaangu. Okay.
Utakuta mwanamume hana shilingi, lakini mwanamke ndo kafia hapo mwenyewe anasema mimi nampenda hivyo hivyo, hana pesa hana, sisi tumempenda hivyo hivyo, kipo ulichompendea.
Mm. Ndo hapo sasa. Sasa tunashukuru sana kukuwa na wewe wakati mzuri, tumepiga stori mbili tatu za kiukamba, kunyonga.
Hata pia kama uko Saudia unanyonga tu na kiukamba, please achana hizo vitu, usikufiche yani.
Sisi.
Utafurahi sasa hivi, lakini ukienda Kenya ukipata mume wako utakuwa hauna ile vibe fulani, yani kuna vibe fulani hivi itakana uwe nayo mpaka mume wako aseme yes.
Eh. Mm.
Lakini sasa kunakuta ukikuta kila ukiguswa, yani hushikiki, kila unapoguswa mpaka mama anasema "Ah, kwani ni vipi kwani kiukamba nyingi hizo, mifereji mingi hiyo, ushaona."
Hakuna. Mfereji ni kawaida kwa sababu ukienda chooni lazima uoge vizuri, ung'are. Maji ni kawaida lakini kiukamba hizo zi.
Sasa unaona mfereji wa shawa ama unaona mfereji wa nini? Huwa kuonelewa unajua kuna ya Mwenyezi Mungu wallahi yenyewe wanawake da.
Subra wallahi.
Ai, sawa bana.
Alafu mbona unatetea sana hapo kwenye mfereji?
Ah, mfereji si ni kawaida, mtu ukienda chooni lazima ujinaisha na maji ama utajiacha hivyo?
Lakini sasa haiwezi kuwa tunachukua masaa mengi kujinaisha hivyo, haiwezi kuwa hivyo bwana.
Haya.
Ile tu leo na
Sawa bana. Poa basi. Asante.
Okay, sawa sawa. Karibu sana.
Bye. Guys, tumeongea mambo mingi sana about kunyonga cucumber mademu. Nasikia mademu natumia cucumber sana. Punguzeni. Mademu wa Gulf, punguzeni makiukamba. Msinyonge, mtaharibu miili zenyu. Mtakuwa hata mna feelings tena na wanaume, mtakuwa ninyi tu mnatamani tu kunyonga nyonga. So thank you for watching, thank you for subscribing.